Salala. Ibojire mapema o. Iboruthire bwega na kanjukia kanya kambere kuga muthenya we munthi tutie na andu aria nyingi bara baikuraya ibaya kube. Muthenya we munthi tutie na andu aria nyingi na inkwigua buria bukuuga, lakini munthi tutikwenda twaria ndeto cia siasa. Imunthi na antu bari mucii bakuria mirigo ya thigunku. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tiambone bara bakenete nuntu wa thigunku, nuntu wa thigunku, nuntu wa thigunku, nuntu wa thigunku. Mbari ino thigunku, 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 thigunku. Bas, kwa hivyo, kwa sababu kuna watu wanatuangalia wakiwa mbali, naomba tu niseme siku ya leo, sisi kama majirani wa hii sehemu tumekutana tu hapa maneno ya sikukuu ya Christmas. Leo hatuna hotuba, leo hatuongei mambo ya siasa, leo hatuongei mambo yale ya kawaida. Leo ni Christmas. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuwezesha kuona mwaka huu ukiisha na tumefika leo tarehe 24 Disemba. Tunashukuru Mungu kwa sababu watu wengi ambao walikuwa hai Januari, wengine hawajaona Disemba tarehe 24. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sisi ambao tumeona tarehe 24 ya Disemba, kuna kitu tumepatia Mwenyezi Mungu? Tumepatia Mwenyezi Mungu chochote? Kwa hivyo mimi na wewe leo tuko hapa kushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha mwaka huu, na hata ile siku kidogo imebaki mwaka uishe, tunatumaini ya kwamba Mungu atatuongoza tumalize 2025 na tuanze 2026. Tunashukuru Mungu, familia zetu ziko salama, watoto wetu wako salama, famili zetu ziko salama, na nchi yetu pia iko salama, kwa sababu tunajua nchi nyingi zimepata matatizo, lakini Mungu ametusaidia, nchi yetu iko salama hapa hata wakati tunamalizia mwaka. Nataka niseme vile vile, watu wengi wanasafiri kutoka miji mbalimbali, sana sana wale watu wetu ambao wanafanya kazi Nairobi, wengine Mombasa. Watu wengi wanasafiri wakienda kwa makwao, wengine wanakuja huku Tharaka Nithi, wengine wanaenda Moyale, wengine wanaenda Kisumu kwao, wengine wanaenda Ukambani, wengine wanaenda Kisii. Mimi nawasihi madereva wote wale ambao wanaendesha magari ya binafsi, wale wanaendesha magari ya umma na magari ya binafsi, mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani. Ujue ya kwamba unabeba maisha. Hayo maisha, kuna mtu ako hapo na akipata madhara familia hiyo itatatizika. Unabeba wananchi, unabeba maisha. Unabeba wananchi na unabeba maisha yako wewe mwenyewe kama dereva. Kwa sababu ajali ikitokea, saa ingine hata dereva anapata matatizo, wengine wanaumia, wengine wanakufa. Kwa hivyo mimi nawasihi madereva wote katika taifa letu la Kenya, tafadhali muendeshe magari kwa utaratibu. Hakuna haraka.
Hakuna haraka.
Mwenda pole hajikwai. Na Waswahili walisema vile vile ya kwamba mvumilivu hula mbivu.
Kanange na mpore tikundaro akemba. Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza tafadhali drivers, be careful. Kwa sababu nimeona ile shirika ya mambo ya usafiri National Transport Safety Authority NTSA imetoa takwimu ya wale watu ambao wameaga dunia hivi karibuni. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kuzuilika kama dereva utakuwa makini katika safari yako. Be courteous to fellow drivers. Be courteous to other road users and know that you're transporting human beings and human life is precious and irreplaceable. Maisha haiwezi, hakuna maisha ikienda imeenda. Sio kitu ati ikienda uta replace maisha na maisha ingine. Maisha ikienda imeenda. And therefore I'm requesting all drivers to drive safely. And I am praying that this Christmas and the New Year, our country will be safe. We will not continue seeing the loss of life that you have been seeing in the last few days. Kwogu kankwenda kuromba ndereba bamenyere maisha barabarani, na nikimalizia niseme ya kwamba vile vile huyu Mungu ambaye ametuwezesha kufika leo tarehe 24 Disemba, ametuwezesha kama taifa. Tumeweza kufanya maneno ambayo hapo awali yalikuwa yanatusumbua. Mumeona ya kwamba mambo ya ujenzi ya barabara tumerudia ile program ya ujenzi wa barabara, na hii mwaka tukienda 2026 hata kule kwingine barabara ambazo hazijaanza hapa kwetu na Kenya mzima, hizo barabara tutazijenga kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Ona bibwije mbwekse, ona na mbwekse ndia kinyire. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mungu ametuwezesha. Ile program ya barabara ilikuwa imekwama, tumeanza sasa kama serikali kurudisha makontrakta na tutaanza barabara nyingi mpya Kenya nzima, hata hapa kwetu nyumbani iko barabara zingine tunataka kuanza kuanzia Januari, mtaona barabara zingine zinawekwa lami hapa. Tunaendelea na mambo ya stima. Mmeona contractors wengi wa stima huku, zile vijiji ambazo hazikuwa na stima tumeanza kuweka stima, and we want every home ikuwe na stima, na kwa hivyo mtaona stima ikifika kila mahali. Tuko na pesa sasa ya kutosha ya kuweka stima entire constituency, the entire county, the entire country. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hata tukijenga barabara, hata tukijenga mashule, hata tukiweka stima, tunaweka stima na tunajenga barabara yako wewe na mimi kama wananchi. Ndio tunataka wale ambao ni madrivers. Hapana endesha gari kama unaendesha mzigo. Endesha gari kama unabeba mwananchi, na huyu mwananchi ndio tunajengea barabara, ndio tunawekea stima, ndio tunatafutia maji, ndio tunafanyia maendeleo ambayo tunaleta. Because there is no country that can survive without its people. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana. Emunde ntugo ya thigonko na no ntuimoje bore tutikaigwe twina wasiwasi twina na emunde ntie na haraka. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni fire si fire. Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Imbieno bokuona ni biara bina, mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Inatabokugai? Ebori ugatai? Ebori ugatai?
Eboriugata e bara bai Nairobi batiregwa boriugata eboriugata kamboniani bara bakuga. So vile tutafanya bora tukarutha no ndabwira twina Christmas ya kugana na imuthi ntie na haraka na igitara thigunku kila muntu ekwao e mucii ona deputy president ekwao e mucii koguo ntie na haraka. Koguo ndienda tugwatanira gwigua twina nthoni kenda turutha mantu mpora gutena haraka na twambirie na ekuru betu na bamami na ana betu bari bembere tubarikirie antu arume tio turigie nontu ona gwatuga kandabetia kandabetia gakwi mtu murume kuraramika, kwi mtu murume kuraramika. Ndauga twambirie na ekuru betu na bamami na ari betu kandabetia mbonia ina njara baba kuga tuthi na njira enu jabani. Bas, so what we will do, kwa sababu watu ni wengi, ndienda ganko bojerete nontu butia kinya mucii ganko ruthete ata kogu ndienda tumaga ugu tuthi bwa mucii tuthi bwa mio na thigunku iria ya kugana kinya gwatuga kinya gwakia no atwendere mwankaru menya tucukumana tuthi bwa mucii tuthi bwa mucii na menya tucukumana tuthi mpora. Bwagani, God bless you, thank you very much. A four term. Aya, asante tuthi, asante.